Kucheza na kuimba, ndiwe mshangili wa Bwana. Ushangiliwe, mshangili wa Bwana. Uliumba dunia na maajabu yake, ndiwe mshangili wa Bwana. Ushangiliwe, mshangili wa Bwana. Uliumba dunia na maajabu yake, ndiwe mshangili wa Bwana. Ijaza uhuru, ndiwe mshangili wa Bwana. Wakati mapendo yanapofika, ndiwe mshangili wa Bwana. Ushangiliwe, mshangili wa Bwana. Maajabu yako, ndiwe mshangili wa Bwana. Ushangiliwe, mshangili wa Bwana. Ndiwe mshangili wa Bwana.
Warashatse kugira byose bishasha mu mwana wawe ukunda cyane, ariwe Mwami wa bose na byose. Turagusavye ibiremwa byose bimaze gukira ubuja bishobore gukorera inganji yawe no kuguhayagiza ubudahengeshanya. Tubigusabise Yezu Kristu mwana w'akabano mukamba wacu, we Mana musangiye ubuzima n'ingoma, hamwe na Mutima Mweranda ubu no mu myaka yose.
Mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wakabiliane zote na mataifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Wandugu wapenzi, ndilo neno la Bwana.
Tufikiri neno. Tutafikiri neno katika wimbo wa Zaburi wa 93 inayosema, Bwana ni mfalme, amejivika taji.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza waliokufa, maana yake ni wa kwanza kufufuliwa. Kwa mastahili yake sisi sote tutapata ufufuko na uzima. Ni mkuu wa wafalme, sababu ni Bwana wa kila kiumbe. Wala wanaopenda ufalme huo watatawala pamoja naye. Somo hiyo ni katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya kwanza mstari wa 5 hadi 8. Tusikilize vyema maandiko matakatifu.
Somo katika kitabu cha Ufunuo. Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu wa yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yu waja mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia watomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Wandugu wapenzi, tusikilize neno la Bwana.
Somo la tatu au Injili. Yesu Kristo ni kweli mfalme, lakini utawala wake si wa siasa, bali ni utawala wa mbingu, sababu yeye alifika kubomoa uadui kati ya Mungu na binadamu. Alijenga utawala wa mbingu kwa kuleta ukweli juu ya Mungu, ili wale waliokuwa maadui wa Mungu waweze kumrudilia. Wale walio watu wa Mungu watamfuata Kristo. Injili hiyo ni ya mwandishi Yohana sura yake ya 18 mstari wa 33 hadi 37. Tutasimama sisi wote tukijiunga na waimbaji kwa wimbo wa mashangilio ya Injili.